Sana tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali. Tunafahamu ya kwamba weekend hii wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa uwanjani katika mchezo wa pili hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, wakicheza na timu ya Raja Casablanca, timu ambayo katika hatua hii ya makundi ilianza kwa kishindo kikubwa sana baada ya kuwatandika AS Vita magoli 5-0 na kuongoza kundi kwa kishindo sana. Sasa weekend hii Simba atakuwa nyumbani uwanja wa Mkapa. Kwa Mkapa hatoki mtu. Simba alipoteza mchezo wa kwanza akiwa Guinea kwa kupigwa bao 1-0 na timu ya Horoya. Sasa kuelekea mchezo huu ambao umekuwa na vuta ni kuvute nyingi sana kuanzia kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, Raja Casablanca wamekuwa wakijibu mashambulizi Simba wakiposti, basi nao wanaposti hata kwa kutumia lugha ya Kiswahili kuelekea mchezo huu kwamba wanakuja kuwaangamiza Simba nyumbani kwao. Sasa mshambuliaji Simon Msuva ameweza kuwapa Simba nondo mbili na kuwapa mtu ambaye hatakiwi kutembea kabisa uwanjani. Yaani huyu akitembea basi Simba wamekwisha. Kwa hiyo ametoa nondo mbili kwa Simba za kuweza kuimaliza timu ya Raja Casablanca. Mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Simon Msuva ambaye aliwahi kucheza soka la kulipwa Morocco akiwa na timu ya Wydad Casablanca amewataka Simba kuandaa mpango wa kumdhibiti winga hatari wa Raja Casablanca. Winga huyu anaitwa Zakaria Habdi. Kwenye mchezo wao ujao wa ligi ya mabingwa Afrika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Jumamosi, basi huyu jamaa hatakiwi kabisa kupita, inatakiwa wamwangalie sana. Lakini jingine jambo muhimu kwa Simba ni kucheza kwa tahadhari huku wakishambulia bila ya kuwapa nafasi, maana wakitangulia kupata wao bao mchezo unaweza kuwa mgumu kwa Simba. Jamaa wanajua kupoteza muda sana, na hilo Simba wanatakiwa kuwa nalo makini sana. Wapinzani hao wa Simba kwenye kundi C walikuwa wapinzani wa Msuva wakati akicheza soka la kulipwa nchini humo akiwa na kikosi cha Difaa Jadida na baadaye kwenda Wydad Casablanca kabla ya kuingia kwenye mvutano wa kimaslahi na klabu hiyo na kumwacha na kuachana nayo huku akitumikia Saudi Arabia. Licha ya kwamba Raja Casablanca ina sura chache mpya kutokana na kuondoka kwa Ben Malango na Sofin Lahimini, Msuva alisema bado staili yao ya uchezaji ni ile ile. Wapo wachezaji ambao nilishindana nao, mfano ni huyo Zakaria, ni hatari sana, sio mchezaji wa kumwachia nafasi. Nimesikia kuwa bado anaendelea kufanya vizuri. Nafikiri Simba wanatakiwa kuhakikisha wanamuinda na wanamwandalia mkakati maalum, vinginevyo atawapa madhara. Wakati nikiwa Morocco walikuwa na mshambuliaji wao mmoja hivi anaitwa Malango. Huyo jamaa alikuwa analijua sana goli. Nakumbuka msimu wangu wa mwisho kule nilifunga mabao 7, yeye alifunga mabao 16. Kwa sasa yupo Qatar, kitu kama hicho. Mchezaji huyo wa zamani wa Yanga aliongeza kwa kusema mbali na Zakaria, mchezaji wao mwingine ambao wameona wanafanya vizuri ni pamoja na Abdelia Hafidi, akamtaja pia Yusri Bouzoku na Mohamed Nahiri na huyu Hamza Kaba. Jambo muhimu kwa Simba ni kucheza kwa tahadhari huku akishambulia bila ya kuwapa nafasi, maana wakitangulia kupata wao bao mchezo utakuwa ni mgumu sana kwa timu ya Simba. Raja Casablanca ambao kwenye mchezo wao wa kwanza wa makundi walitoa dozi kwa mabingwa wa Uganda Vipers ya mabao 5-0. Wana mchezaji wa Kitanzania Adrian Kitare, lakini yupo kwenye timu zao za vijana, na Jumamosi wanatua Tanzania. Na Simon Msuva amewapa Simba nondo mbili kabisa, wamchunge mchezaji huyu, lakini pia Simba wacheze kwa kushambulia na wasiwape nafasi Raja Casablanca. Wakitangulia wao kupata goli, basi utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa Simba, lakini pia nawakumbusha kwamba jamaa hawa wako vizuri sana katika kupoteza muda, kwa hiyo Simba wawe makini sana. Tunasubiria kuona mchezo huo itakuwaje, lakini matumaini ni makubwa sana kwamba kwa Mkapa hatoki mtu na timu zote mbili za Tanzania katika michuano hii ya kimataifa, siku ya Jumamosi Simba na Raja Casablanca, lakini pia siku ya Jumapili Yanga na TP Mazembe, zote zitafanya vizuri na kujiweka katika nafasi nzuri katika Makundi yao, Yanga katika kombe la shirikisho, lakini pia Simba katika michuano hii mikubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika. Tuachie maoni yako, lakini kusikwa taarifa mbalimbali, join na sisi ili usipitwe na stori zetu. Karibu sana.